Hi guys, I hope you are doing good. I'm doing good too. Huyu kijana mnaona hapa anaitwa Abdirahman Abdullahi. Huyu kijana aliuawa on Friday last week pale Eastleigh, building inaitwa DD Plaza. CCTV footage imeka Abdirahman akiwa amesimama under ghorofa hiyo ya DD Plaza kwa gate na dem. Huyo dem alikuwa amevaa jacket ya yellow and blue, walikuwa wamesimama hapo wanaongea. Then the killer anakuja direct, anakuja tu polepole, alafu anatoa pistol hapa nyuma, anasimama hapa, wanazungumza na Abdirahman few seconds, hata ifiki one minute, sijui alimuuliza nini. Then anatoa pistol, anashoot Abdirahman immediately. Immediately Abdirahman anaanguka chini, umsee hata kabla achukue simu, u lady, u msichana sasa mwenye alikuwa amesimama na Abdirahman anapanda ghorofa. Remember walikuwa wamesimama kwa gate. So Abdirahman ameanguka hapa kama hapa tu mahali mimi nimesimama hivi, Abdirahman ameanguka hapa, dem anapanda juu ya ghorofa. Then huyu killer anachukua simu ya Abdirahman na anaenda polepole tu, ni kama hakuna kitu amefanya. Remember hii kitu inafanyika saa 7 za usiku, so no one was around to help Abdirahman ama anything. It's so sad. So watu wengi wanasema huyu msichana ni ex wa Abdirahman and walikuwa hapo wamesimama hapo, walikuwa wanajaribu kusolve issue yake, wanaweza rudiana ama aje. Pia nimeona a friend of Abdirahman or alikuwa family member sijui, but mwenye alikuwa close to Abdirahman akisema udem alikuwa anapigia simu Abdirahman that night, alikuwa amempigia simu sana sana sana, alikuwa anatuma messages mingi sana.
Kuna dem mwingine alikuwa for almost 2 months sahii, alikuwa anamsumbua na call, anampigia mpaka messages za WhatsApp, alikuwa anamgrey karibu 30 messages zinafuatana. The other night alireceive call yake karibu saa 2, saa 3. So dem alikuwa anamwambia, "Mbona umenilenga hivi yote? Why don't you come to my house so that we talk?" Around saa 12:50 hivi siku, nikamtext nikamwambia niko na kifunguo yako sikujii, kifunguo ya nyumba. Sasa hakurespond, nikajaribu kumcall, simu yake inaniambia unavailable. So nikasema wacha huyu msee ameenda kwa dem. So sasa mimi kukakaa kidogo napata namwandikia message, hareply. Sasa nikasema wacha tu nikalala. So kesho asubuhi saa 1 kuamka napigwa simu na mzee.
So I'm looking for justice for my brother, and I know Kenya is a democratic country, and I need justice for my brother.
Kuna hata time alimpigia akamwambia, "Hey, mbona unanilenga, mbona hutaki to solve issue yetu?" Unaona, and huyu msichana ndio anaishi hiyo ghorofa DD Plaza. So Abdirahman went there talk to this lady, unaona, not knowing alikuwa amempangia kifo. Nimeona wengine pia wakisema ati oh no, huyu kijana alikuwa ni mwizi mwenye amekuja ameua Abdirahman, huyu msichana hana idea yoyote kuhusu anything. But sisi si watoto, si ni watu wazima, sawa? Hao kama umesimama na mtu hata kama ni stranger na umjui, then ameuliwa mbele yako ukiona, alafu immediately akianguka unapanda juu, haufanyi reaction yoyote, haushtuki, hauogopi, haupigi nduru, hakuna kitu umefanya wewe, wewe umepanda tu juu. Then ni immediately, hata hiyo nini mnaweza ona immediately kijana ameanguka, msichana amepanda juu. So alikuwa tu anahakikisha kijana uli. Then kitu ingine, kama ni mwizi alikuwa amefanya hiyo kitu, tuseme alichukua simu ya Abdirahman, ndio maana mnasema ni mwizi amefanya hivyo. Dem alikuwa na simu, mbona simu yake haikuchukuliwa? Mbona mwizi akuje auue mtu na aende na simu moja, aachane na hiyo simu ingine? Si hata ashaua mtu, so si angechukua vitu zote ama angeua hata wote? Hiyo hai make sense. The other thing, after hata tuseme mwizi ameenda, udem ako na simu, si ndio? Mbona hata angeenda kwa barabara atafutie huyu kijana usaidizi? Ako na phone, mbona angepiga simu aambie watu niko hapo na hapo na kuna hii kitu imefanyika, nataka usaidizi? Amepanda tu juu. Maoni yangu, msichana anajua vitu mingi da huyo mtu alikuwa mtu walimhire akuje huyu Abdirahman. Thank God saizi msichana ameshikwa na tutajua sasa nini ilifanyika. Atasema tu, acha tumwombee Abdirahman, Mungu amlinde mahali yako, reward yake ikuwe Jannatul Firdaus inshallah. And guys, at this point I feel like we need this guy back. Wallahi, we need Ahmed Rashid back in Eastleigh. Eastleigh imeharibika, kumekuwa ubaya. Eastleigh kumeharibika, kumekuwa kubaya sana. Hata on Saturday kuna kijana mwingine ameuliwa pale BBS Mall, amedungwa visu, amenyang'anywa simu. You see, so the more hizi cases zinakuwa mingi ya kuuawa, unajua wezi wanatake advantage. Hao watu wenye wanaua watu sahii tunaona si wezi, ni watu intention yao ilikuwa waue mtu, unaona. Lakini the more hizi vitu zinafanyika, kumbuka wezi wako wana take advantage, na kuna wezi hawananga huruma. Kuchukua mali yako haimtoshi, anataka akuue ama akufanyie kitu mbaya.
So may Allah protect all of us. It's so sad wallahi.
You cannot raise a Somali flag in a Kenyan land.
This is exactly why I tell the people of Kenya, the Somali people in Kenya, to never forget the history, to never forget why you are where you at today. Because these people are thinking we owe them anything. They're thinking we owe them loyalty. They're thinking if we don't scream from the top of our lungs, "We're Kenya, we're Kenya, we should go back to Somalia." Little do they know, NFD region is Somaliland, Somali territory, inhabited by Somali people. It was a Somali land before, and it still is a Somali land today. Garissa, Moyale, Wajir, Marsabit, all of these counties you call counties are Somaliland. If you really want Kenya, cut Kenya out. Keep Kenya. We still have the paper that brought us to this country, that made us a part of Kenya. That paper is still on the table. Farah Maalim knows. All of the leaders of the Somali people, they all know that Somalis are in Kenya because Somalis were pushed to be in Kenya.
Whether ukatae ama ukubali, whether ukatae ama ukubali, Woria ni wa Kenya. Na mwache ujinga mnafanya hapo online. Whether ukatae ama ukubali, Woria ni Mkenya na atabaki kuwa Mkenya. Regardless vile unafikiria. Unaona? Mimi nikiona mtu anasema Woria si Mkenya, I tend to believe that hujai kanyaga Mandera, hujai kanyaga Isiolo, hujai kanyaga Wajir na hujaienda Garissa. Unaona? Nikisikia tu mtu anapayuka anasema ati hao watu warudi kwao, warudi kwao aje? Mtu alizaliwa Kenya, hajai kanyaga hadi Somali, unamwambia aje aende Somali? Unless uko na mdudu kwa akili yako. Tuache hizi comparisons za kijinga jinga we as Kenyans. Tuache hii ufala mingi tuko nayo. Do you know maminista wangapi ni Waoria wako hapo kwa hii government ya Kenya? Wewe ukisema Woria si wa Kenya, do you know how many ministers we have in this our government? Wewe ukishaanza kukaa tu chini unachukua simu yako unajirekodi unasema hawa watu warudi kwao, warudi kwao wapi? Warudi kwao wapi? Wacheni ujinga bana. You see, unless hujaishi na Woria, huwezi jua Woria mzuri. Mtu hajaishi na Woria ndiye hawezi understand hata hii video yangu. Ukiishi na Woria, Woria wanakuanga watu simple sana. As long as huja cross border zao, as long as hujaruka mipaka, utaishi nao fiti sana. Unaona? Yes, wako na culture yao nini nini, wacha wafanye culture yao, unaona? Wacha wafanye culture yao. Hata ukisema Woria si Mkenya, funny thing ni hey, unajua Woria hata kwa Kenya peke yake. Woria wanakuanga worldwide. So hata nikisikia wewe ukiumwa vile wako hapa Kenya, you just sound stupid because hao watu wako worldwide. Enda TZ uniambie kama utakosa Woria huko. Enda USA uniambie kama hao watu wako worldwide, worldwide, because these people naweza sema wanakuwa na ile business mindset. And whoever has that mind lazima atatapakaa pahali pote. Ni kama hapa Kenya Wasapere. Wasapere ukienda hata Western utawapata. Ukienda hata wapi utawapata. Ukienda hata TZ utapata Wasapere. Unaona? So wewe kama umestuck kwa country moja, that's your own problem, man. Go find a visa or passport, uanze kuzunguka world mzima. So mwache hii mambo ya comparison manzee, hawa watu ni watu wetu. Hawa watu ni watu wetu kabisa. Na pia ma content creator wenye ni wa Somalia, wacheni hizo puzi mnafanya. Unaona? We all know that we as Kenyans and you guys, we need each other. Mmepatia watu wetu kazi, tunashukuru sana manze, unaona? Lakini msibrand ati mseme sisi tuko njaa, tuko nini. We know Kenyans, we have farmers, we have whatever, whatever, whatever. So we depend on each other because hata kama hao majerera wangekuwa watu wa maana, hamngeweka biashara hapa. But mi na understand ni lazima mrespond hivyo because mkiingiliwa pia hamwezi nyamaza. But hao watu wanasema Woria si wa Kenya, acheni ujinga. Tupendane, tuache ujinga, unaona? Tusianze kaa ni kama watu tunadriviwa na wanasiasa, tunakaa tu, kila kitu tunataka kuweka siasa ndani. Hapana. Woria ni wa Kenya, whether ukatae ama ukubali. Unaona? Because kuna mtu hata hajaienda Somali. Wewe unamwambia ende Somali, aende kufanya nini huko?
Aende kufanya nini huko? So hiyo debate sionelei iko poa. Wache niishie hapo.
A few moments later.
Haya, nimerudi tena sasa kumalizia ile story ya Wasomali. Nimerudi sasa kumalizia story ya Wasomali. Na topic ya leo nataka niwaelezee pole pole. Unajua uzuri ya video yangu sitakangi mtu ako na mbio. Hii kama uko na mbio unafaa upite tu uende uone ma dance na ma TikTok challenges huko. Hapa tunaenda mdogo mdogo. Where knowledge is, haitakangi mambo ya haraka haraka. Eh? So acha niwaelezee. Do you know why most of Somali business wanga na prosper? Do you know why? Hapo pali uko kama uko na competitor Moria, itabidi ufunge duka. Unajua ni kwa nini? Hakuna biashara Msomali inaangukanga. Do you know why? Unadhani majini? Of course no. Unadhani ni because maybe wako na upper hand ya gava? Of course no. Unadhani maybe ni bahati tu ameamka asubuhi na ikawak kwa mikono yake? Of course no. Ni vitu ngapi? Mbili. Na kama wewe ni mtu unataka kufanikiwa in business and you are a Kenyan, please learn from this video. Nataka nikwambie kitu. Na mimi sitaki kujua kama utakubaliana na mimi ama utapingana na mimi. But after umejaribu hii, ipo siku utakuja kunishukuru. Kuna vitu mbili zinasaidia Wasomali wana prosper in business. Hata mimi nimefungua, niko na ka biashara kangu ndogo ndogo hapa, najaribu kubahatisha bahatisha nione kama itawaka. But one thing I need to tell you is ni vitu mbili peke yake nafaa ujaribu tu. Na hiyo ndio kitu nimelearn kwa Wasomali. Kitu ya kwanza, just be prayerful. Be a prayer warrior. My friend, let me tell you one thing. I'm a Christian, yes, lakini hakuna vile unaweza ni convince ati unaweza shinda Muislamu kuomba. Hakuna. Hao watu wako na nyota ya maombi. Unaona maombi tu. Tuachane naye juu hata nyinyi mnajua. So wasa wanakuanga prayerful. So one thing if you need to prosper in business, kuwa tu mtu unatambua Mungu, eh? Na usiombe, omba na utende vitu ambao ulikuwa unaomba. Utimize ndio maombi yako itimie, pia inafaa work on yourself. So hao sana wanakuanga prayerful sana, hiyo number one. Number two, na hiyo ndio inakuanga danger sana na ni threat kwa wanabiashara wengi. Hawa wasio wanakuwa na unity. Kuna ile unity wa Somali buda uko nayo. Unajua unaweza pata Msomali ametoka kupiga biashara zake za mafuta huko, eh? Ama za oil, na Wasomali kama tano. Hawa wasio wakiwa pamoja wa raise kitu kama 200 million. Mimi najua hata kuna Wasomali wanani watch, wana relate hii story. Unapata kuna Wasomali watano wameshikana wako na 200 million. Teke teke wamekuja hapa Eastleigh, wakakuja wakafungua biashara hapo. Na hiyo biashara si eti ni hao Tairan. Watatafuta Msomali mwenzao mwenye atakuwa na run hiyo biashara hapo. Then huyo Msomali ameachiwa hapo atakuwa anaambiwa wewe utakuwa unakula tu 10%, then hizi percentages zingine utakuwa unatutumia kwa account zetu. Believe me or not, whatever they agreed there ndio kitu ita happen. Sio kama Mkenya mnaweza ongea kitu sahihi alafu mkishaanza shughuli mmeanza kurukana, mmeanza kurushana. Hawa sio, kuna ile unity na trust, wanaaminiana buda, wanaaminiana. Unadhani mtu akupatie 200 million akwambie ndio hii biashara, mimi nataka kwenda majuu, wewe utakulanga 10%, mi percentage zingine utatutumia ndio tutashare na hao mabest wangu wengine. Do you know, unadhani kuna Mkikuyu ama Mkenya unaweza fanya naye ama Mjaluo ama Mkamba wa hapa Kenya unaweza fanya naye shughuli kama hiyo? Ati umwachie pesa umwambie bana hata nisiendelee na hiyo story, hakuna Mkenya atafanya kitu kama hiyo. So hiyo ndio maana unaona Wasomali ni danger in terms of business, hao watu ni danger. Si unaona hata Shiko amekuja hapa TikTok, amestua watu wa Kamkunji, watu wa Kamkunji ni manduru, manduru. Kuna China Square ilitokea hapa. Si uliona vile watu wa Kamkunji walikuwa threatened? Ni manduru, maandamano. But wewe ushaiona kuna mtu amefungua biashara Kenya, Oria wakaandamana wakasema ati hao wanatuharibia biashara? Ushaiona? It is because huwezi bishana nao jamaa. Kama Oria, do you know hapo nyuma nyuma zamani Eastleigh ilikuwanga ya Wahindi? Ni kama hujui story wewe. Do you know Eastleigh ilikuwanga ya Wahindi, my friend? Na Woria walimanage kutoa Wahindi Eastleigh. Sasa kupata Muhindi Eastleigh, Muhindi hata afadhali Mchina. Wachina ndio unaweza wapata pale maybe hiyo 7th Street hapo hapo nyuma Tokyo juu. Ni kama mall sellers pia, lakini wauziwa Kenya, wanauzia tu Mauria. Wa China, Wahindi walitolewa na Mauria in terms of business hapo Eastleigh.
So huwezi bishana nao jamaa. Juu ile unity wako nayo na ile trust ndio inafanya biashara zao zina propel. Hiyo tu ndio siri ya hao jamaa. Maombi na unity together with trust. Juu pahali kuna uaminifu baba, kuna matunda. Mi siwezi kudanganya. So all along hii ndio kitu imekuanga ikiweka wasee juu. So if you need to prosper in business, copy tu tactic ya wasee. Lakini sasa shida ni pale utalemewa ni unaweza copy, lakini pale pa kupata unity ama trust ndio itakushinda wewe kama Mkenya. Because hakuna Mkenya anaweza aminika ile design ya Wasomali. Unajua Msomali atafungua biashara, aeke mtu hapo Msomali mwenzake, na huyo Msomali mwenzake anza kosa kumuibia. Na in case huyu mwenye aliweka biashara pass, huyu mwenye aliyeweka biashara atatafuta familia huyu jamaa mwenye alikuwa amemweka kwa kazi, amwambie huyu jamaa alikuwa ameniachia hii na hii na hii, na percentage yake ndio hii, na mama ama bibi na wachie mali juu hii mali ilikuwa ya mtu wenyu. Sasa kutoka hapo jamaa naamini yeye atakuwa sawa, hata akikufa siku ya kiyama hakuna haki ya mtu alikula. Wewe nikuulize, Mkenya mgani anaweza fanya kitu kama hiyo? Before hata tujaendelea, Mkenya mgani anaweza fanya kitu kama hiyo? It's just close to impossible. Ni kitu haiwezekani yani in short. So hiyo ndio kitu nafanya Wasomali my friend wako in another level. Unaona? Yeah. Alafu hao watu nini? Hao watu anyway, hiyo itakuwa kwa video next. This information is too bana. This information, hii information ni mingi sana kupatia mtu kama wewe kwa time moja. Anyway, kuna wajamaa niliona mkisema kwa comment section hapo ati I need to go live mnitumie magift kitu kama hiyo. Okay, mimi naona hivi kwenda live, naweza ingia live sasa na wewe utakuwa online. The best way to gift me ni ingia hapo kwa bio yangu. Kwa bio hapo nimeweka namba. Kuna namba yangu ya simu nimeweka hapo, hiyo ndio namba ya WhatsApp, hiyo ndio namba ya M-Pesa, hiyo ndio namba yangu personal. In case you want to appreciate me, just ingia kwa bio hapo, chukue namba, send whatever you want. Thank you for those who are trying to reach out at me. Wananipongeza, nashukuru sana. I sign out.
When the referendum was signed for NFD region, a referendum to be a part of NFD region was never signed. It was a ceasefire. A ceasefire in NFD region was signed with Kenya. And then later on, the leaders of NFD just, they were like, since Somalia is in war with Ethiopia over the Ogaden region, let's just, since we signed a referendum, let's just be united with these people. But now the children of those people are starting to think we owe them shit. We don't owe you a single piece of anything. Not a single shit. We don't need to be patriotic in order for you to think we're Kenyan. We own our own fucking lands. Our lands are ours. It doesn't belong to Maasai. It doesn't belong to Kikuyu. It doesn't belong to any other ethnic Kenyan people. It belongs to solely Somalians. All right? Garissa belongs to us. Wajir County belongs to us. Marsabit belongs to us. Moyale belongs to us. Isiolo belongs to us. So what the fuck are you talking about? When you say Somalis need to be patriotically Kenyan or go back to Somalia. See, this is exactly what I mean. When the Somalis that live within Kenya forget about their own history and start melting in, start assimilating. When you forget your own history, people will brush it underneath the table and start making that claim that you're less than them, that you're their subject, that you are theirs to exploit and take advantage of. NFD Somalis have their own lands, and God forbid if it ever came down to it, and Kenyans really, really wanted to push that narrative that Somalis need to go back, simply NFD Kenyans need to cut off their region. I said it. They need to cut off their region and make it their own independent country. They don't forget about even going back to Somalia. Make NFD region an independent country. Since they're pushing for a bunch of different countries to be born within the East Africa, let's do that.
I'm sick and tired of hearing that narrative of Kenyans talking about Somalis go back to Kenya, Somalia. Somalis are in Somalia. When you're in NFD region, you're in Somalia. If you're Kenyan and you were never taught that, then there's a perfect time. Go look at what NFD region is, why it's there, what it's doing in Kenya. Then let's come back to that.